Alimzaa mtoto anaitwa Ismail katika imani ya Kiislamu. Na pia Sara tunamwamini alimzaa Ishaq. Ishaq ndio mlango umepatikana Mayahudi, Ismail ndio mlango umepatikana Waarabu, na Mtume Muhammad ni Mwarabu. Amekuja na dini ya Uislamu. Hayo ndio mafundisho ya dini ya Kiislamu. Na niko terere, tungetaka kufundisha watu, kuelimisha watu, watu waujue Uislamu halisi kwamba ni dini ambayo kwamba ni ya amani. Mwalimu, naomba utusomee Suratul Fatiha aya ya 3, tuone ibada, maombi, mahoya makoragwo mahana atia Uislamu-inĩ. Mahoya, Suratul Fatiha aya ya 3.
Rajim, bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fatiha. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Aya ya tatu ikisema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Endelea mwalimu.
Mwenye kumiliki siku ya malipo, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Asante mwalimu. Suratul Fatiha juzu ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya kiyama, muthamaki no ucio ni Ngai mwene hinya wothe. Maliki nas, muthamaki, mfalme wa siku ya kiyama. Siku ya kiyama ni the day of judgment, ni siku watu watahukumiwa, mtu mwema aingizwe peponi, mtu mwovu aende motoni. Kama tadinu tudani, mema uliotenda hapa duniani utalipwa mema, kama ulitenda maovu pengine Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako. Mwalimu, tumepata kwamba iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Hii inatufundisha namna ya binadamu kuomba na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Iyyaka naabudu, we Ngai mwene hinya wothe, wewe unawe tukuhoyaga, wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekuomba msaada. Hate uki wako hoyo, hakuna mwingine wa kumwomba msaada. Mtu yani yeyote yule ambaye kwamba anaweza kutatulia mtu matatizo yake na shida zake ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ucio niwe wagĩrĩirwo kũhoywo, huyu ndiye anafaa kutegemewa na kuombwa msaada. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Endelea mwalimu.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Tuongoze sisi katika njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio njia ya wale waliokasirikiwa, wala njia ya wale waliopotea.
Endelea. Unaona? Ihdina siratal mustaqim. Ewe Mungu wetu, ewe Mungu Baba, tuongoze katika njia iliyonyoka. Unamwomba Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia iliyokuwa ni ya sawa. Tuongoze katika njia iliyonyoka. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Yaani njia ya watu ambao kwamba ni watu wema. Haya ni mojawapo katika maombi ya dini ya Kiislamu. Sitaki kuchukua muda sana kwa sababu naona walimu ni wengi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni kufundishana tu kwamba Uislamu ni dini ya ulimwengu. Uislamu si dini ya Waarabu, sio dini ya Wasomali, sio dini ya Wajaluo, ni ya viumbe wote. Na nikio kuona terere o tauni ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora kwĩna mũthigiti. Wathi Sagana, wathi Murang'a, wathi Kerugoya, wathi Kutusi, woka Kagio, wathi Bariso, nĩ ũgũkora kwĩna mũthigiti. Kwa nini? Uislamu ni dini ya watu wote. Mtume Muhammad anasema ya ayuhal nas inni rasulullahi ilaikum jamia, enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote. Ametimilizwa kwa watu wote. Kwa hivyo hata ukienda Kisumu utakuta kuna misikiti. Ukienda Mumias Western utakuta kuna misikiti. Ni dini si ya kabila moja, ni dini ambayo kwamba imesambaa dunia mzima, kwa kuwa ni dini ya walimwengu wote. Kwa hivyo nitawachia hapo. Ni kuomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wanaosikia maneno mazuri na wakafuata, na atujalie tufaidike na mafundisho kama haya, kwani haya mafundisho hayapatikani kwa wingi.
Naam, amin.
Waweza kuyapata mara moja kwa mwaka.
Amin.
Waweza kuta muhadhara kama huu Kagio utakuja mara mbili ama mara tatu kwa mwaka.
Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba tuweza kumwomba Mwenyezi Mungu atupe fursa, atupe nafasi, atupe afya ili tuendelee na kufundisha na kuhubiri na kutangaza dini ya Uislamu, kwamba Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya Mwenyezi Mungu, ni dini ya mitume, ni dini ya manabii na ni dini ya watu wema na ni dini ya watu wote, na inalingania amani, inalingania umoja, inaondoa ubaguzi na inataka watu waishi maisha mazuri. Na hayo ndio malengo yetu. Na niko ndugu aterere, hatumshambulii yoyote, hatumtukani yeyote, tunalingania amani. Mwalimu, nadhani mimi nitafikisha hapo. Pengine kama kuna jambo waweza kuja ukazidisha mwalimu. Asante.
Haya, shukrani jazakallah. Tunataka kutoa mic. Oh, kuja hapa basi. Haya, shukrani, Mwenyezi Mungu akujazie. Ndio siku ingine kama Mwenyezi Mungu atakufikisha uweze kusimama kikao kama hiki katika kuwaita watu katika njia iliyo ya haki. Sina maneno mimi. Kwanza kabisa ni kujitambulisha. Wengi husema gari isiyokuwa na number plate ni ya mwizi. Na naona walimu wanasimama hapa, wengi hawataji majina yao. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Ismail wa Njohi, ndĩ mũikari wa kũrĩa Sagana, na ndinauga ndauga ndĩgwete marĩtwa atĩ tondũ ndĩ ngumo mũno, no ngwĩciria aingĩ nĩtuonanĩte. Mara nĩ nũgamĩte stage ĩrĩa, mara Sagana nĩ nũgamĩte, ona itĩ-inĩ cia siasa no muonete tũkĩrũgama, ngauga ndĩrenda gĩtĩ kĩa MCA. Ũguo ikaragwo maica ma kawaida rĩrĩa tũrĩ Ithĩramu. Na acio angĩ nĩ tuonanĩte mũno kũrĩa TV-inĩ ya Inooro twĩna Kamau wa Kang'ethe. Ngwĩciria andũ no maroria nũ ũrĩa, ĩ nĩ niĩ ũcio ti ũngĩ. No kĩa bata mũno na kĩrĩa gĩtũrehete nĩ gũkũrĩrĩra we ũratũthikĩrĩria. Mara mingi tunaongeanga kama kidogo tunajifisha ama hatutaki kuweka jambo wazi. Kama unatuona hapa si hatuko wengi katika wale ambao wamevaa makanzu na wamama wetu wamejistiri vizuri, hatuko wengi kama huu mji wa Kagio. Na maana kubwa ya kusimama mbele yenu ni vile tungetaka nyote mfuate njia iliyo ya haki, mũrũmĩrĩre njĩra ĩno, tondũ njĩra ĩno ti niĩ ndĩ Ismaili ndĩrenda mũrũmĩrĩre, nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra tondũ no korwo mũtirĩ mwerwo. Ta reke tũrie Ngai kana nĩguo arauga. Ukifungua katika kitabu cha 30:30 kitabu kitukufu cha Korani, maandiko yanasema nini?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, basi
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
eti Mwenyezi Mungu anasema akiwaambia wanadamu wote. Tũgĩthoma ibuku rĩa Korani reke thiĩ kahora kahora nĩgetha hihi mũmenye kiugo kĩmwe kana igĩrĩ. Ibuku rĩrĩa rĩa Korani kwĩ basi tũgũthomaga tũkauga enyi mũlioamini, andũ arĩa mena wĩtĩkio na mamenyete Ngai ũmwe thĩinĩ wa ndini ya ma ya Ũithĩramu, makerwo thiagai na mĩthiĩre ĩno mĩega. Na he hĩndĩ Ngai araria na andũ othe arauga atĩrĩrĩ, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo ya sawasawa. Andũ aingĩ marakĩenda gũkorwo na ndini, andũ aingĩ marakĩenda kũgĩa na njĩra ĩrĩa mararũmĩrĩra, andũ aingĩ magĩthiĩte gwetha njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai, no magathiĩ njĩra-inĩ ihana atĩa? Njĩra-inĩ itarĩ iria ndutane nĩ Ngai. Ngai ararutana thĩinĩ wa ibuku rĩa Korani akauga atĩrĩrĩ, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo ya sawasawa. Ehe.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Atĩ ndini ĩno nĩ Ngai wakũmbire na agĩkũhanania na ũrĩa ndini ĩno ĩhana. Ti maũndũ ma kwĩĩkĩrĩra tugage atĩ ithuĩ ndini itũ ndĩkaga, ithuĩ ndini itũ ĩkaga, ithuĩ tũthiaga ũguo na kamwena ũrĩa Ngai atombĩte. Ndini ĩno ĩheanĩte atĩ ũguo ũmbĩtwo, ũmbĩtwo arĩ thĩinĩ waku ũhana mũithĩramu. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ atĩa? Ta reke ndarĩrio hanini.
yaani dini hii ya Kiislamu inayowafikiana barabara na umbile la binadamu.
Naam, atĩ ũngĩrora kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũmbe ũguo ũhana, tondũ tũgũthoma rĩandĩko rĩngĩ rĩ thĩinĩ wa 51:56 thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Korani, no nĩ ngũkuoti njuge atĩ sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Ngai akĩrutana augire atĩ ndambire mũndũ na ciũmbe ingĩ ciĩtagwo jini
Tiga cihotage kũinamĩrĩra Ngai. Na haha naho twaigua atĩ hili dini ya Uislamu ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu. Ehe.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hebu rudi juu kidogo, hapo sasa tena sasa ndio nipelekane nayo.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Basi atĩ ũrũmĩrĩre ũrorie ũthiũ waku harĩ ndini ĩrĩa ya ma. Ehe.
lile umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu,
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu.
yaani dini ya Kiislamu inayowafikiana barabara na umbo la binadamu.
Naam, kwamba hii dini ya Kiislamu inalikana barabara na umbile la kibinadamu, pale kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba binadamu ili wamwabudu. Nataka nikuonyeshe tu kitu moja, kila umeumbwa ukawekwa joint, kila mahali pamevujavujwa, mahali pamevujavujwa panaitwa joint. Vile umeumbwa pameitwa joint, na ile aya niliyosoma kwamba sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Ukiangalia katika kuabudu hakuna joint ambayo haifanyi kazi katika mwili wa binadamu. Hii ndio ibada ambayo Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Na katika andiko Mwenyezi Mungu anasema hii dini ya Kiislamu ndilo umbile aliyoumbia watu. Kwa hivyo hizi jointi zote amekuweka ni hizi jointi za kukufanya wakati unapotaka kusujudu mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna joint katika mwili wa binadamu ambao haiko kazi wakati kama huu. Kwa sababu huwezi ukaniambia Mwenyezi Mungu alikuweka goti eti sababu ya kutembea. Unaweza tembea hata hivi natembea wala situmii magoti. Unaweza tembea bila kutumia hii joint ya waist na bado unatembea. Unaweza fanya kila kingine bila kutumia viungo zote zako za mwili, lakini unaposujudu hakuna joint ya mwili ambayo haikuwagi ikifanya kazi. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu ameubia watu. Ũguo nĩ ta kuga atĩa? Angĩkorwo we ndũrĩ wainamĩrĩra Ngai, ndũrĩ weka ibada ta ĩyo wona ngĩka, nĩ kuga nĩ ũrĩte. Nĩ tondũ ũgũkĩendaga ngũtwarithie ũguo, ngũtwarithie ũguo, ngũtwarithie ũguo, ngwĩre o ũrĩa mwĩragwo atĩ njĩra cia Ngai ihana ta mĩamba ya nyũmba. Mwamba wa nyũmba, miamba inaitwa nini kwa Kiswahili? Inaitwa nini?
Naitwa pa
Paa la nyumba linashikiliwa na bao kutoka pande hii, ingine pande hii, ingine pande hii, zote zikielekea pale. Mbeleni wenye walikuwa wanajenga traditional houses walikuwa wanajenga pale juu kabisa, wanaweka kitu ilikuwa inaitwa mlango. Yaani walikuwa wanaweka mtu pale juu eti ya kushika lightning. Eti hizi dini zote watu wanafuata, zote zinakutana zikielekea kwa Mwenyezi Mungu. Wewe pita hii njia, wewe pita hii njia, wewe pita hiyo. Aca. Mau nĩ morutani mahĩngĩcanu. Njĩra ya Ngai nĩ ĩmwe, tondũ onake Ngai no ũmwe, na ũrutani wake no ũmwe, na agĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo ũrĩ ũmwe. Ona ũngĩthoma thĩinĩ nginya wa ibuku rĩu mũthomaga rĩa Bibilia, ndigũthoma, riugĩte atĩ tũgĩe na wĩtĩkio ũmwe, ũbatithio oro ũmwe, tondũ nake Mwathani Ngai mwene guo no ũmwe. Ũmũthĩ ũrerwo atĩ we ũkagĩa na wĩtĩkio waku, ũrĩa ũngĩ akagĩa na maũndũ make, ũrĩa ũngĩ maũndũ make, atĩ tũgacemania kwa Ngai. Kaĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũhana matangari? Mungu ni mmoja na njia ya Mungu ni moja, na yenyewe njia imetajwa na imewekwa wazi katika kitabu kitukufu cha Korani kwamba uelekeze uso wako katika njia iliyo ya sawasawa, na hiyo ndiyo dini Mwenyezi Mungu ameupia watu. Ukisoma katika 2:230.
Nasema
Naam.
baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
200 na ngapi?
To that.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na kama amempa talaka
To that.
mbili.
2 to that. 213. 2 to 13. Umejipeleka mbali.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Anasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Kwamba watu wote, andũ othe metĩkĩtie wĩtĩkio o ũmwe, wĩtĩkio ũcio mabundithĩtio nĩ ithe wao Adamu, tondũ Adamu marĩ na Ngai, Na rĩrĩa Adamu marĩ na Ngai akĩona Ngai nĩ ũmwe, akĩmũruta arũmĩrĩre Ngai ũcio, na rũciaro na rũciaro na rũciaro thutha wa Adamu rũgĩkorwo rũmenyete o ũhoro ũcio wa Ngai ũyũ, Ngai ũmwe. Tondũ ũrutani wa Ũithĩramu, let me put it very clear, eh? Ũrutani wa Ũithĩramu, mafundisho ya dini ya Kiislamu, hii ingine yote tunafundisha hapa, msinywe pombe, vaeni mavazi vizuri, msiibe, msiue na mambo kadha wa kadha ambayo ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu katika vitabu zake zote vitukufu, hayawezi ingia katika akili ya mwanadamu kama huyu mwanadamu hajajuana na Mwenyezi Mungu kibarabara. Yaani lazima kwanza huyu mwanadamu ajue anamtumikia Mungu gani, kwa sababu leo hii kuna watu wengi utauliza Mungu wako ni nani? Kuna watakwambia Mungu yangu Yehova, Mungu yangu Yesu, Mungu wangu Roho, Mungu wangu malaika. Watu wako na fashion nyingi sana za Mungu. Na katika hiyo hiyo kitabu ambao wanasoma inasema kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ukitaka kufahamu hii mafundisho yote, nĩkĩ kĩhotaga gĩgatũma Aithĩramu mahote kwĩhinga mweri mũgima? It is because they know why they are fasting. Wanafasti kwa nini? Kwa sababu kuna Mungu ambaye wanamjua, wanamfahamu, wameelewana, ambao wanafanya ibada hizo kwa ajili yake. Lakini kuwa hauna master, you will be doing this today and tomorrow you have forgotten. Na nĩ maũndũ ma maitho. Kaĩ nĩ andũ aigana monete, nĩ andũ aigana thĩinĩ wa mawĩtĩkio marĩa me gũkũ, me wĩtĩkio mũrũmu makera Ithĩramu eherai tũhĩtũke. Mũithĩramu nĩ ahotaga kũrũgamia mahoya matano o mũthenya, mũkoria atĩ arĩmaga thaa cigana. Sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Ngai ndakũmbire nĩgetha ũtuĩke ng'ombe ya mũraũ. Na ndirauga Ithĩramu tũtirutaga wĩra. We do work smart. Tũrutaga wĩra na njĩra ĩgwete nĩ tondũ okorwo nĩ kĩu ũrethera nda, Ngai nĩ andĩkĩte kĩrĩa gĩothe ũkona thĩinĩ wa thĩ ĩno na kĩrĩa nda ĩyo yaku ĩkarĩaga. Secondary, mũithĩramu ndarĩ mahũthĩro maingĩ. Wa mbere gũtirĩ mahũthĩro ma njohi. Njohi no yona 10,000 no ũnyue one day na ndũnyotoke, na ũgũrĩre arata ciũke 100,000 na ndũiganie. Mũithĩramu ndahũthagĩra mbia ciake hatarĩ gĩtũmi, ahũthagĩra mbia ciake na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Kama ni kununua unga, unanunua unga, mchele, kachumbari, kitunguu saumu, unatengeneza pilau na nyama nusu kilo. Hiyo pesa haijaisha hiyo 10,000. Muislamu mali yake ni halali kwa sababu ameambiwa na Mwenyezi Mungu ambaye anamjua kwamba Mungu yuko na Mungu ndiye anamtazama. Huyu Muislamu anapata pesa kidogo ambayo iko na baraka. Nĩ kũrĩ mbeca irĩ kĩrathimo, tiga ũmugaga atĩ waiya mũndũ atĩ ndamũhiũrio hanini. Unamũhiũria nini? Hiyo ni mali haramu. Wagĩrĩire nĩ gũkorwo mbeca iria iraingĩra moko-inĩ maku nĩ thithino yaku ikarathimwo nĩ Ngai, arĩkia gũcirathima ikahũthĩkaga wega. Kwa hivyo Muislamu anafanya biashara, anafanya biashara halali, sio kuchanganya mchele ya pishori na mchele ya pii. No biashara ĩrahũrwo. Hii mambo yote huleta laana katika mali zenye tunashuna na mikono yetu, lakini haya mambo yote hutayafahamu kama hujamjua Mungu kuwa ni mmoja. Uache miungu ya kando, uache mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na ufuate dini iliyo ya sawa sawa. Kwa hivyo Muislamu anaswali mara 5 kwa siku na bado riziki yake iko. Sababu gani? Mali yake kidogo alionayo iko na baraka juu yake. Mali yake haina haramu. Ibada yake anapomuomba Mwenyezi Mungu, anamuomba Mungu ambaye ndiye yule Mungu wa kweli. Sababu watu wengi wamepoteza muda mwingi sana wakipanda mbegu, wakifanya nini. Muislamu pesa yake siyo ya shamba ya wethike we muoyo. Watu wanakufa kila siku 500, kesho kukifufuka mwingine 500, kesho kukifufuka mwingine 1000. Hii pesa yote itengenezwa ugathikwo. Ukiwa ndani ya dini ya Uislamu, wafe wanaokufa wasikwe na wanaowasika. Hakuna pesa ati ya wethike we muoyo. Uko sawa, utakufa utasikwa. Nani amekwambia utaashwa? Hii ndiyo uzuri wa hii dini ya Kiislamu. Lakini mambo haya yote yanatendeka, yanafanyika kwa sababu kuna Mungu ambao hawa Waislamu wanamwabudu.
Kuna Mungu ambao hawa Waislamu wanamjua, na huyu Mungu ndiye Mungu wetu sote, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini hapa ni katika kumtumikia na kumwabudu. Wanaotumikia miungu zaidi ya mmoja, Mwenyezi Mungu anajiweka kando, endeleeni kuwatumikia wenzenu. Lakini ukitumikia tu Mungu mmoja, na huyu Mungu ndiye aliyekuumba, na huyu Mungu ndiye anayeleta mvua, na huyu Mungu ndiye anakushughulikia hata wewe mwenye haumwabudu, hata wewe mwenye haumjui, hata yule mtu muovu na yule mtu mzuri na shetani ndani yake, riziki yake anatoaga kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ni mkarimu, tumwabudu tusimwabudu, lakini usipomwabudu katika mambo yako ya riziki yatakuwa na uzito sana. Riziki yako ate ũreciragia wombirwo. Ndaiguire gĩthingithia akiuga atĩ mwanadamu alikuwa amepewa miaka 30 kuishi duniani, akajiongeza miaka 30 ya punda na miaka ingine 30 ya mbwa, kafikisha karibu 90, 20, sorry, kafikisha 70. Kwa hivyo unaangalia unaona miaka 20 wewe ni punda, beba mizigo mizito, lima shamba eka 3, fanya nini, na kufa utakufa mkono umefanya hivi. Hakuna mtu anakufa dunia hii na mali, lakini tunajishughulisha usiku na mchana mpaka pesa tunapata, tunagojeka magonjwa tukitafuta pesa. Yale magonjwa tunayoyapata, ile pesa tunapata haiwezi katibu yale magonjwa ambao sisi tumeokota yale magonjwa katika hali ya kutafuta pesa ambazo hazipatikani. Lakini haya ni kwa sababu tumekosa njia, tumeenda kama mbuzi hazina kiongozi, sababu kiongozi wetu ni Mwenyezi Mungu na manyo yetu ya maisha ni Qur'an, na hatuzifuati wala hatuzifahamu, hatumfahamu huyu Mungu wala hii Qur'an hatujui ni nini. Kwa hivyo tunatembea tu kama walevi. Na hiyo kutembea kama mlevi, unafanya mambo ambayo ukiambiwa yaorodheshe, ulikuwa unafanya nini, umepitia wapi, umetoka wapi, unaelekea wapi, huna jawabu. Sababu gani? Unafuata nini? Unamfuata nani? Nabii wako ni nani? Mungu wako ni nani? Kitabu chako ni nani? Wacha tumalizie na Shehe Rashid, sababu amesikia nimeenda. Kuja, ngoja Rashid. Gabo tu. Kuja salimia watu. Najua nikimpea kipaza sauti utaanza kumfanya hivi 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 hivi. Salimia watu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Sheikh Nuno Abdikarim kuma Murang'a na ndĩ mũkenu mũno kũigua mahunjia ma arimũ aya a gũkũ. Asante.
Ndugu yetu aliyetoka hapa ndio imamu wa huko Murang'a, ni imamu wa Murang'a. Tumemkaribisha aje aambie watu maneno mawili hata wasalamie. Lakini mimi nasimama hapa, naitwa Ustadh Rashid. Mimi natoka Sagana, lakini huwa nazunguka hapa, nakujaga hapa kila siku. Nafikiri watu wananijua hapa, wananijua sana. Mimi si mgeni hapa. Nataka niwafundishe kitu kimoja tu. Ndugu, karibu. Ukaũngeithie. Ndukamake. No andũ nĩ andũ kũgeithania na kũiguana. Wĩtagwo atĩa?
Kirima.
Kĩrĩma, eh? Tathiĩ ũgeithie mũndũ. Ikara hau thĩ. Ikara hau ndagĩka ĩmwe. Haya. Tumepata mgeni. Kerema, ikara thĩ. Tumepata mgeni hapa anaitwa Kerema. Wacha tumsalimie tusikie anasema aje. Kerema. Mpatie mic. Wajira wetagwo Kerema, eh? Kerema, ũthiaga kanitha karĩkũ?
Ya Catholic.
Ah, ũthiaga Catholic. Niĩ ndĩ Mũithĩramu. Haya. No korwo wĩna kĩũria ũngĩenda gũtũria ithuĩ. Ona okorwo no kĩũria o kĩmwe.
Thaa ici ndikũria nĩ
Eh?
ndĩrenda gũthikĩrĩria.
Ndaigua?
Ndĩrenda gũthikĩrĩria.
O ũrenda gũthikĩrĩria. Ndũrĩ na kĩũria, ndũngĩaga kĩũria kĩmwe. Ndũrie ona okorwo no kaũndũ kanini.
Thaa ici ndingĩhota kũria no
Kana niĩ ngũrie?
aca ndũkanjũrie.
Reke ngũrie kĩũria kĩmwe.
Tondũ ũthiaga kanitha woyaga Ngai aigana?
Ngai ũmwe.
Ngai ũmwe.
Ĩĩ.
Na Jesu nĩ ũmũĩ?
Jesũ no ũmwe.
Nĩ ũmũĩ, eh? Nake Jesu nũ?
Mwana wa Ngai.
Nĩ mwana wa Ngai.
Ĩĩ.
Nĩ mwana wa Ngai. Wĩna ma Jesu nĩ mwana wa Ngai? Na Maria nake
Maria nĩ nyina Jesũ.
nĩ nyina wa Jesu kana nĩ nyina wa Ngai?
Nyina wa Jesũ.
Rĩu we wauga Jesu nĩ Ngai rĩ, na Maria tondũ nake nĩ nyina, egũtuĩka nyina wao? Reke tũnyitanĩre. Wauga Jesu nĩ mwana wa Ngai.
Ĩĩ.
Nĩma?
Ĩĩ.
Na Maria nake
Nyina wa Ngai.
nĩ nyina wa Ngai.
Ĩĩ.
Maria nĩ nyina wa Ngai.
Ĩĩ.
Rĩu hau harathiĩ atĩa? Koguo Jesu nĩ Ngai.
Jesũ nĩ Ngai.
Ai, watu agĩthoma ũru mani. Wathoma ũru. A Maria nake nĩ atuĩka nyina wa Ngai. Ngai nĩ arĩ nyina? Kĩrĩma. Ngai nĩ arĩ nyina? Tatiga gũteithĩrĩria hanini. Kĩrĩma, tiga gũteithĩrĩria hanini ũigue. Hebu msomee Qur'ani 3:45. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake la kukwambia zaa, akazaa pasina kuingiliwa.
Ewe Mariam. Akaambiwa
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, yani Yesu, mwenye heshima katika duniani na akhera,
Mwenye heshima katika dunia na akhera.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mpe Sema hiyo basi nasemaje?
Kende muthomerera Gĩkũyũ, nĩguo Gĩkũyũ. Kende muthomerera Gĩkũyũ. Atĩ maririkanie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũraika erire Mariamu atĩrĩrĩ, we Mariamu, Ngai mwene hinya wothe nĩarakũhe ũhoro mwega mũno atĩ nĩ ũgũciara mwana ũtarĩ na mũndũrũme, no ũkũmũciara tu kumanagia na kugwo kiugo kiumĩte kwĩ Ngai atĩ kiugĩte atĩrĩrĩ, ciara nawe ũciare ũtaingĩrĩirwo nĩ mũndũrũme. Rĩtwa rĩa mwana ũcio ĩ nĩ ũkamwĩtaga Isa mwana wa Mariamu, ũrĩa wĩna gĩtĩo gũkũ thĩ guothe ona kũrĩa igũrũ, na nĩ ũmwe wa arĩa Ngai atwarĩte hakuhĩ nake. Aya, nĩwaigua twatekwaria rĩngĩ? Sio wewe ni huyu.
Botiga kĩrĩma. Rĩu mwana ũyũ rĩ etagwo Jesu ĩ aciarwo kwa hinya wa Ngai. Nĩguo kĩrĩma. Mwana ũcio rĩ aciarwo ena ithe, ena nyina no ndarĩ na ithe. Na aciarwo na hinya wa Ngai nĩguo Qur'ani ĩrauga. Mwana ũyũ rĩ tũkuga nĩ mwana wao, tũkuga nĩ hinya wa Ngai, no ti gũciarwo nĩ Ngai, no nĩ mwana waciarwo na hinya wao. Nĩtwanyitanĩra? Halo. Hebu patia Kĩrĩma.
Haya.
Kĩrĩma, mwana ũcio aciarwo na hinya wao,
Ĩĩ. Hinya wa Ngai.
hinya wa Ngai. Mwana na hinya wao, na hinya wa Ngai.
Ĩĩ.
Nĩtwanyitanĩra?
Ĩĩ ndanyita.
Koguo mwana ũcio rĩ aciarwo na hinya wa Ngai, no ti mwana wa Ngai. Ngai ndarĩ mwana na Ngai ndaciaraga.
Nderewa.
Wanyita?
Ĩĩ.
Adamu rĩ ombirwo nũ?
Nĩ Ngai.
Nĩ Ngai.
Ĩĩ.
Adamu ndarĩ ithe na ndarĩ nyina. Na hinya wao, na hinya wa Ngai, ti gũciarwo aciarwo, no nĩ hinya wa Ngai.
Hinya wa Ngai.
Ngai amũmbire na hinya wake. Nake Hawa akiuma rũbaru-inĩ rwake.
Mutumia wake Hawa akiuma rũbaru-inĩ rwa Adamu, nake ndarĩ ithe na ndarĩ nyina, na hinya wa ũcio aciarwo no
Wa Ngai. Kwĩ Ngai.
ndanaciarwo nĩ Ngai, no nĩ hinya wa Ngai.
Wa Ngai niguo.
Na Mariamu aumire kũ?
Aumbirwo nĩ Ngai.
Aumire kwĩ Ngai, no okire kũhĩtũkĩra Adamu, nĩtiguo?
Niguo.
Adamu nĩkĩo wonaga maandĩko Jesu orio we mwana wao, arauga we nĩ mwana wao wa Adamu. Adamu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nginya nyina aumĩte njĩra ĩyo ya Adamu. Hebu soma 61, hebu soma 21 62 Mathayo.
Ngapi?
Mathayo 21 62.
Haijafika huko.
26. Mathayo 26 62.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno,
Ujibu neno wewe kuhani mkuu.
hawa wanakushuhudia nini?
Hao wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza, hakusema kitu.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Na kuapisha kwa Mungu aliye hai.
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Kama wewe ndio Kristo mwana wa Mungu.
Yesu akamwambia, wewe ndiye unasema.
Wewe ndio unasema. Leo wauga kuhani mkuu anamuuliza Yesu, wewe ndio mwana wa Mungu aliye hai? Yesu akasema wewe ndio umesema. Sikia maneno ya Yesu, teremka chini.
Yesu akamwambia, wewe ndiye umesema. Lakini nawaambieni, tangu
Tangu sasa
sasa
ni mnatusumbua na hizo betri bwana. Betri.
inatumia tu moto na
Tangu sasa mtamwona mwana wa nani? Mwana wa Adamu akishuka kama ua. Unaona? Yesu anakataa yeye ni mwana wa Mungu, anasema wewe kuhani mkuu, wewe ndio umesema. Lakini Yesu mwenyewe anarudi anajiita mwana wa Adamu. Kwa nini? Teremka chini.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Wewe umesema.
Mtamuona mwana wa
Adamu. Utamwona nani? Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume.
Adamu.
Mkono wa kuume wa Mungu maana yake yako peponi, atakuwa peponi. Mkono wa kushoto atakuwa moto. Sawa sawa. Kwa hivyo Yesu anakataa kuitwa nani?
Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu.
Hebu msomee Luka 3:11. Sio sisi tuliandika Biblia na sio sisi tunakataa Yesu ni mtoto wa Mungu. Hapana, ni Yesu mwenyewe anasema yeye ni mwana wa Adamu. 3:11 Luka.
Marko.
Ni Luka sio Marko.
Luka inasema kanzu.
Luka inasema kanzu.
Marko ndio inasema
Haya. Haya.
Marko 3:11.
11.
Haya inasema Marko 3:11.
Na pepo wachafu.
Na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Pepo wachafu kila walipomwona Yesu walilia wakisema nini?
Wewe ndiye mwana wa Mungu.
Yesu akajibu nini?
Akawakataza sana wasimudhihirishe.
Mpe. Yesu agĩka atĩa?
Kimagiria.
Akĩmagiria. Gwĩka atĩa? Yesu aramagiria gwĩka atĩa?
Kamwite ũtheri.
Atĩa?
Mwana wa Mungu.
Matikamwĩte mwana wa Ngai.
Nĩkĩ kĩratũma Yesu amere matikamwĩte mwana wa Ngai? Kwa nini?
Basi unaona wengine wanashirikiana na mapepo wachafu. Na sijui kama wakimuita mwana wa Mungu pia wao hulia.
Kwa hivyo hapa Yesu anakataa Yesu mwana wa Mungu, na nimetoa haya kadhaa. Yesu anakataa asiitwe mwana wa Mungu. Mambo haya ya kuita Yesu mwana wa Mungu ndio inasababisha waseme ya kwamba Yesu ni Mungu, na ndio maana wanakuta wanasema Mungu ni watatu, wanasema God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Lakini hii yote ni makosa, ni dhambi. Kusema Mungu ni watatu ni makosa makubwa kabisa. Hebu tusomee Qurani. Qurani 5:116.
Baada ya billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Andiko linasema 5:116.
Ndio.
Hiyo hiyo ikisema kwamba
Kama kuna mtu ana swali aje. Mũndũ wĩna kĩũria oke aikare haha.
nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
Na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
ewe Isa bin Maryam,
ewe Isa mwana wa Mariamu,
je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
We nĩwe werire andũ magũtue
Magwitage Ngai
magwĩtage Ngai handũ ha mena maitũguo
mwena maituguo ĩ tondu rĩrĩa makĩmwĩtire nyina wa Ngai tiwe Ngai ĩrĩa nene
no akĩona nĩ mehia manene mũno atĩ kuga Maria nyina wa Ngai tũhoere nyina wa Ngai ũrĩkũ?
na kuwa na mshirika
Wewe unatakasika na kuwa na mshirika.
ati we Ngai wĩ mũtheru mũno na nĩwĩhotete mũno ndũbatarĩte gũteithio nĩ ũngĩ. Hayanijusii mimi kusema ambayo si haki,
Yesu arauga niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kuuga ũndũ ũtagĩrĩire, ũndũ ũtarĩ wa ma.
ambayo si haki yangu.
Ni mama ya Mungu ungejua.
Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.